Haleluya.
Hallelujah.
Kwa na hakika nitapata kile,
To be certain that you'll get that thing.
dhiki hii itaniondokea kesho,
The tribulation will go tomorrow
maana Yesu alikuja kuniokoa.
because Jesus came to save me.
Tusomee Warumi 10:9 mpaka 10.
Read for us Romans chapter 10.
Ndio mdunia kuamini, kuelewa mtu wa rohoni si virahisi.
So a carnal man is very hard to believe a spiritual man.
Anasema wasemaje wewe hivi hivi tu
They'll be questioning, why are you saying this?
kwamba hati wewe wasema utapata kile kivipi?
That you'll say you'll receive that thing. How is it so?
Wajua kile ni pesa ngapi kile?
Do you know how much it costs?
Lakini wewe unamwamini yeye mwenye fedha zote ni Mungu.
But you're believing the one who has all the money.
Anasema dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana,
He says whatever is in earth and everything is his possession.
na wale walionavyo walipewa na Bwana.
And those who have them were given by the Lord.
Hiyo milango ya kupata walifunguliwa na Mungu.
The ways were made by God for them to receive.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ukiamini hivyo,
So if you believe that,
utaona kesho kunafanyika njia ambayo hukuiwaza,
you'll see tomorrow a way is made that you didn't think of because you believed in your heart.
maana uliamini moyoni. Utaona wafikia kupata haki yako.
Then you'll be getting your right.
Lakini ukiangalia hali za hewa na mazingira, huoni nitapata,
But if you look at the environment you'll see that you'll not receive it.
huoni nitaokoka.
You don't see that you'll be saved.
Tusomee hapo
Read for us.
Warumi 10:9 mpaka 11.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko lanena, kila amwaminie hatatahayarika.
That if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. For the scripture saith, whosoever believeth on him shall not be ashamed.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu kwa moyo, kwa ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
If you confess Jesus with your mouth,
kwamba Yesu ni Bwana,
that Jesus is Lord,
anasema utaokoka.
he says you shall be saved.
Na moyoni uamini kwamba yuko hai, alifufuka, hayuko kaburini tena,
And in your heart you believe that he resurrected and is not in the sepulchre again, then you're going to get your right.
utapata haki yako. Ndio mimi nikawa na shida chungu nzima,
I had a lot of troubles,
tabu, mzigo mzima.
a lot of problems with me.
Waganga wameshindwa, wataalamu wameshindwa, wamenipa amri, enda usifanye kazi ngumu tena,
All the physicians have been unable to, and all experts. They have told me not to do any manual work because my chest was destroyed because of tuberculosis.
maana kifua kimeharibika na TB. Haleluya. Mpaka nimepewa kadi, enda nyumbani usifanye kazi ngumu tena.
Hallelujah. I was given a card. Go home and don't do any manual work.
Lakini niliposikia habari za Yesu kwamba anaokoa na kwamba tabu za mwanadamu ni dhambi zake,
But when I heard about Jesus, that he saves, and the troubles of man is because of their sins, hallelujah,
haleluya, nikaja hapa nikafundishwa,
I came here and I was taught,
nikapata amani
and I got the peace.
moyoni mwangu.
In my heart,
Nikasikia furaha kwamba ningeyajua maneno haya mapema, naona ningepona kitambo.
I rejoiced that if I knew this earlier on, then I could have been healed a long time ago.
Maana kila hirizi nimevaa, kila kuchanjwa nimechanjwa,
I had worn all charms. I had been scarified.
kila mtaalamu nimetembelea, shida ziko pale pale.
I have gone to all experts, but the problems are still there with me.
Mwisho wataalamu wakanipa maagizo kwamba kifua changu kiliharibika, nisifanye kazi ngumu tena.
And the experts told me that I shouldn't do any manual work.
Lakini niliposikia habari za Bwana Yesu kwamba yeye alikuja, la kwanza ni kuokoa watu na dhambi zao,
But when I heard about the Lord Jesus, that he came is to save man from their sins,
kufuta uovu wa wanadamu, dhambi ulizozifanya kule tangu kupata ufahamu.
to blot the sins of man, sin that you did before you got the understanding.
Basi nilipohubiriwa,
So when I was preached to,
haleluya, nikakubali kule moyoni,
hallelujah, I accepted in my heart.
nikaamini ya kwamba kama kweli ingekuwa tu ni magonjwa ya kurogwa na uchawi,
I believe that if these were diseases because of witchcraft, then All that was done to me.
uganga ulifanywa mwingi, Nikaamini ni dhambi kweli.
I believe that's sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Na nikafundishwa damu ya Yesu
And I was taught the blood of Jesus.
kwa imani, ukimwamini Bwana Yesu na ukiri dhambi zako,
By faith, if you believe in Jesus and you confess,
anafuta dhambi zako.
he blots all your sins.
Nikaamini.
And I believed.
Haleluya.
Hallelujah.
Shida bado ziko, lakini kwa sababu maneno haya kwangu ni mapya,
The problems are still there. Because these things are new to me,
nimeombewa nikaambiwa, wewe kiri, amini umepona.
I was taught to confess and believe that I'm healed.
Tembea ukiamini, asante Bwana kwa uzima.
And I was taught to say thank you for life.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nikaamini.
So I believed.
Nikawa nikisema Bwana Mungu aliyenitoa kwetu
I said the Lord who took me out from our home, he didn't bring me here today of diseases of a curse.
hakunileta nife na magonjwa ya laana. Haleluya.
Hallelujah.
Zile kazi ngumu zilizokuwa nimeambiwa nisifanye,
All the manual jobs that I was told not to do,
mhubiri akaniambia kwa imani wewe fanya, tia matendo sasa.
the preacher told me that I put it into action by doing them.
Umekiri uovu wako wa kuchukia wazazi wako,
You've confessed the hating of your parents.
umekiri uchungu uliokuwa nao kwa baba na mama, na baba na mama hawatukani, hawadharauliwi, maana ni wafalme hapa duniani.
You've confessed the bitterness that you had towards your parents. And your parents are never despised or insulted because they are kings in earth.
Mungu amekataa.
God has refused that.
Sasa umeungama kweli, sasa kiri kwa damu ya Yesu nimepona, kwa kupigwa kwa Yesu nimepona, kwa damu ya Yesu nimesamehewa.
So you have really confessed. Now confess by the blood of Jesus you're healed. By his stripes you're healed. The blood of Jesus have been forgiven.
Alafu utie mazoezi kufanya hizo kazi ngumu.
Then you put it in action by doing the work.
Hata wazungu husema practice makes perfect.
They say practice makes perfect.
Moyoni ukiamini ya kwamba Bwana amechukua maradhi yangu,
In your heart you believe that the Lord has taken all your diseases.
haleluya, utapata haki yako kesho.
Hallelujah. You'll get your right tomorrow.
Kwa kweli nilivyoziweza hivyo na kuamini hivyo na kukiri hivyo na moyoni kuamini hivyo,
So when I did that and believed in that and confessing it and believing in my heart,
nikafikia uzima huu,
I got into wholeness.
nikafikia uzima.
I got into life.
Haleluya, nikafikia uzima kwa imani.
Hallelujah. I got into life by faith.